Nzuri.
Mwisho kabisa, wewe tunajua sasa hivi umekuwa una ministry yako na unafanya neno la Mungu na mambo mengi yamebadilika kwako. Leo hapa ni sehemu maalum ambayo watapata nafasi watu mbalimbali kuomba, kusali. Wewe uko kwenye ratiba ya kuweza kuombea kama wengine wanasema mama mchungaji sasa hivi.
Hapana, wako watu wameandaliwa ambao watafanya hivyo, viongozi wetu, yes, sio mimi.
Na leo umepata nafasi ya kukutana na mastaa wengi, maana ni mara chache kukutana kwa pamoja. Una neno gani la kuambia hasa kipindi ambacho umeingia wewe, umeona umeshafanya mengi ya duniani, umeamua kumrudia Mwenyezi Mungu?
Anachoweza kusema ni kama hivyo nilivyosema kwamba hapa duniani tunapita. Kwa hiyo tunavyoona hao wenzetu nao walikuwepo wakaenda. Kwa hiyo tujue kwamba na sisi tunaenda huko, tunapita. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani tufanye yale ambayo yanampendeza Mungu. Tuondoe chuki, tupendane. Kama unaweza kumsaidia mtu msaidie, lakini cha muhimu zaidi tufanye yale yanayompendeza Mungu, kwa sababu safari yetu hatujui inatokea muda gani, saa gani, inawezekana ni sekunde kutoka sasa au dakika. Kwa hiyo tufanye tu mazuri yanayompendeza Mungu ili tuweze kufika ambapo tunatakiwa kufika.
Watu wangetamani kujua katika wote ambao wamewekwa hapa picha, najua Kanumba mlikuwa mnafanya kazi kwa karibu na ni kijana mwenzako na mtu ambaye mnaweza mkataniana. Ni kitu gani ambacho hakiwezi kutoka kwenye akili yako, kitu ambacho mmewahi kufanya, aidha cha kichekesho, aidha kilitamani watu wengi, yani wakijue ni kitu gani ambacho ukisahau mpaka sasa hivi? Weka mambo pembeni ya kuigiza.
Mimi naisema vitu vingi sana, siwezi kukumbuka, lakini vitu vingi sana sana.
Au kumbuke hata kimoja?
Vingi, yani tulikuwa tumezoeana tu sana. Kumbuka bana vingi.
Mimi tunatamani tujue. Leo ni kumbukumbu.
Nakumbuka mara ya mwisho, nadhani ilikuwa ni siku za mwisho mwisho kuonana na Kanumba, aliwahi kuniambia, Irene, natamani unizalie mtoto. Yes.
Kwa nini alisema hivyo?
So I don't know, sasa si unajua matani na nini, so huwezi kujua.
Lakini mlikuwa hamko kwenye mahusiano kabisa.
Usione unapokea mic hivi, unashika hivi, unachoka haraka.
Haya basi, na kama umeamua sasa hivi kuingia kabisa kwenye mambo ya Mungu na kwenye tamthilia vipi?
Ndio maana ukishika moja
Tukutegemee kwamba hautokuwepo tena au kama unatengeza tamthilia zitakuwa za mambo ya Mungu na vitu vingine?
Kwa nini siwepo? Hiyo ni kazi yangu, siwezi kuiacha kwa sababu mwisho wa siku lazima maisha yaendelee. Huwezi kula, huwezi kufanya nini bila kufanya kazi. Kwa hiyo kazi nafanya, tamthilia bado nafanya na ipo sasa hivi inaruka Mizani ya Mapenzi kwa Azam. Kwa hiyo kazi nafanya, siwezi kuacha kufanya.
kutokana na namna ulivyojiweka kwenye jamii, kwamba uko sana kanisani, kuna namna tutakuona uko tofauti na zile movie kama Oprah?
Sasa kwenye movie kiukweli nitaangalia script inasema nini na inataka nini. Hata unapokuwa unamtumikia Mungu, unapokuwa unasoma ile mistari ya Biblia na nini, kuna mafundisho unawapa watu wajifunze. Kwa hiyo kama kuna movie yote ambayo itakuwa inataka mafunzo kwa ajili ya watu wajifunze, why not?
Wewe ni msichana mrembo sana Irene, na watu wanajua na wengi wanaona kwamba msichana mrembo bado anaona ana muda wa kutumikia, yani ujana wa duniani. Kwa kupitia wewe urembo wako hivyo hivyo na ni star mkubwa, umewashawishi vipi mastaa wengine kufuata njia ambazo umezifuata?
Kwanza nachotaka niseme ni kwamba hakuna kitu naona kama nimechelewa kama hichi, kwa sababu nadhani ningepewa Mungu alinipa miaka miwili nyuma, ningeamua ili miaka miwili nyuma ningekuwa mbali sana, kwa sababu ukiwa kwa Mungu kuna kila kitu. Na kama ninavyosema, ukiwa kwa Mungu haui mshamba, unakuwa mjanja, kwa sababu Mungu anasema mali na dhahabu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo ukiwa kwa Mungu unapata kila kitu. Kuna vitu ambavyo sikuwahi kumiliki wala sikuwahi kuwaza kuwa navyo. Toka nimeanza kuwa karibu na Mungu nimevimiliki na nimekuwa navyo. Kwa hiyo kwa Mungu kuna raha ya ajabu. Na kama ni uzuri utazidi mara tatu, na kama ni kila kitu kitazidi, kwa sababu Mungu vitu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo kuwa kwa Mungu ndio ujanja.
Kwa hiyo kuna vitu na vimiliki vingi sana sasa hivi.
Kuna baadhi
Of course nimeweza, yes, kwa kuwa na Mungu, yes.
ya marafiki umewapoteza baada ya kuchagua njia hiyo.
Yes, kuna watu ambao wao wenyewe tu wamerudi nyuma, kwa sababu unajua kwenye maisha kuna zile vitu ambavyo mlikuwa mnafanana, labda kuna bata na nini. Sasa mtu anaona labda mimi bado huku, ngoja kwanza, sitaki kumchezea Mungu, ngoja nimalize nitarudi hivyo, yeah. Kwa hiyo hivyo.
Kuna siku ulisema ulienda baa na watu wakawa wanakushangaa, wewe si mama mchungaji uko hapa. Baada ya ile situation, ni bado unaendelea kwenda ili kuwafunza kitu au umeachana kwa sababu hutaki kujajiwa?
Yaani shida ya kitu kimoja watu ambacho hawajui, ulokole sio adhabu au kumtumikia Mungu sio mateso, hapana. Yaani ukishafanya hivyo utauchukia hata huo utumishi wenyewe au utachukia hata huo ulokole wenyewe. Unatakiwa umtumikie Mungu kwa moyo wako, sio kwa yaani mtu sasa akianza, yaani tutasikiliza maneno mangapi?
Mimi siwezi kuacha kwenda baa kula, nikisikia kula kitu fulani naenda. Why not? Inawezekana naenda pale kwa ajili ya kukutana na mtu fulani nikaokoa nafsi yake au nikafanya kitu kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo hainizuii mimi kufanya hivyo. Kwa hiyo sio kujitesa, yani kwamba unajitesa una nini, hiyo unakuwa sasa una fake. Sawa? Kwa hiyo unamtumikia Mungu lakini hutaki pia kujitesa.
Kunywa umeacha sasa hivi.
Of course, yeah.
Kwenye documentary yako umezungumza kwamba huwa unaenda mlimani kufunga. Kuna nafasi labda kuna mtu mwingine anataka kujoin na wewe, labda unaweza ukaenda na watu kufunga mlimani?
Yes, sasa hata leo nimetoka kuongelea hilo, nadhani wewe pia utakuwa Mungu anakuita umtumikie kwa sababu sijui umeonaje. Leo tu nimetoka kuliongelea hilo kwamba soon tunaenda tena mlimani kufanya maombi. Kwa hiyo mtu yote ambaye angependa kushiriki na sisi Friends of God, kuna namba za simu ataziona hapo chini, atatuma message, tunamkaribisha ashiriki na sisi ili tukamtumikie Mungu kwa pamoja.
Na ni bure au kuna
Atapewa maelekezo yote lakini hamna hela.
Irene, kuna mama alijitokeza na kuona kwamba akasema kama umeingia kichwa kichwa ulihitaji kumtafuta, labda kwenye upande wa pembe, labda ulimtafuta na kumwambia kuna hivi kuna hivi,
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Kwa nini nimtafute? Mimi najua kwamba aliyeniita ni Mungu na mimi namsikiliza Roho Mtakatifu ananiambia nini, sipati watu wananiambia nini. Kwa hiyo yeye alikurupuka, alitakiwa anisikilize na asikilize niliongea nini, kwa sababu aliongelea kuhusu kanisa. Na hamna sehemu yoyote ambayo nimesema nimefungua kanisa, wala hamna mtu yote ambaye kuja kanisani kwangu. Kama ninavyowaambiaga watu siku zote, mimi ni Mkatoliki. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kitu ambacho Mungu ameniambia nifanye. Kwa hiyo hainibadilishi kuacha kuwa Mkatoliki. Kwa hiyo sijawahi kuwa na kanisa wala sina mpango wa kumiliki kanisa, ila nimeamua tu maisha yangu kumpa Mungu.
kuyabadilisha.
Exactly.
Mimi nakushukuru sana.
Thank you.